Asante sana ndugu mtangazaji na msikilizaji ambaye uko pale unayetutazama katika hii kipindi cha DADAZ. Nisemee labda kwanza nielezee nini maana ya mfumo dume. Mfumo dume kwa kifupi naweza nikasema ni uongozi wa mwanaume au uongozi wa baba. Na hili jambo the way lilivyowekwa lilikuwa tu katika jambo zuri, ila lilivyotafsiriwa kijamii au ni msamiati ambao umetafsiriwa kwenye hasi. Sasa unapotafsiriwa kwenye hasi ndio unakuja tofauti. Kwa hiyo mfumo dume tunaweza tukasema ni uongozi wa mwanaume au uongozi wa baba. Hapo mwanzo au hapo nyuma aliaminiwa sana ya kwamba baba ndiye ana uwezo wa kuiongoza familia na ana uwezo wa kufanya mambo mengi makubwa, na yeye ndiyo aliaminika. Na sasa mfumo dume tumegawanya katika, nimeugawanya mimi nitaongea katika sehemu kuu tatu. Nitaongea kijamii, nitaongea kifamilia na naongea kidini. Kwa hiyo nikitaka kuongea kwa habari ya kijamii nafikiri kama sisi Tanzania tumeondoka kule kwenye mfumo dume. Kwa nini? Kwa sababu saa hizi tumefika mahali ambapo hata wanawake wana uwezo wa kuongoza. Zamani ulikuwa uwezi kumtukuta kiongozi mwanamke, lakini leo Tanzania tumevuka huko, tunao viongozi, tunao kiongozi wetu mkuu ambaye ni mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, yeye kama rais, ngazi ya rais. Lakini tunao viongozi ambao ni wa mawaziri wanawake, tunao wabunge wanawake, tunao majaji wanawake, wanaweza kusimama na kutatua kesi na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kwa mfumo dume katika jamii kwa Tanzania tumevuka hatua, tumepona katika eneo fulani. Lakini ukija katika ngazi ya familia sasa, katika ngazi ya familia tunaona ya kwamba mfumo dume, baba ndio kichwa, baba ndio kiongozi. Kwa kama baba ni kiongozi na baba ndio anasimamia taratibu zote za pale, maamuzi ya mwisho anayatoa baba. Tunapokuja kugongana ni pale sasa mimi sasa kama msaidizi, mimi mwanamke ninapoingia katika nafasi ya baba, kwa sababu kumbukeni ya kwamba mfumo dume watu wengi wanasema umetokana na Biblia. Mungu wakati mwanzo kabisa alimuumba mwanamume, akamweka mwanaume na baadaye ndio akaja kumuumba mwanamke. Lakini alimuumba mwanaume akampa maagizo ya kutawala, ya kwenda kulima, ya kwenda kutunza ile bustani. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mwanaume ambayo mwanaume akistiki kwenye nafasi yake itakuwa vizuri, yani mambo yataenda vizuri. Lakini mwanamke akaletwa kuwa msaidizi, ambapo sasa yule mwanamke sasa kinachokuja sasa saizi mwanamke hataki kuwa kusimama katika ngazi ya usaidizi, anataka sasa yeye ndio kuwa mwamuzi na yeye kila kitu kusimamia pale. Sasa hiyo ndio inakuja kuleta sintofahamu. Ndoa nyingi zinavunjika na ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu mwanamke ameondoka kwenye ngazi ya familia, anataka kwenye ngazi ya familia ile, baada ya kuwa yeye msaidizi anataka kuwa kama baba. Na ndio maana kukawa sasa kutokea hii ya kwamba watu wakaanza kugombania haki sawa, ya kwamba wanawake wanasema tunaweza hata tusipowezeshwa. Sio kana kwamba mwanamke anapokuwa msaidizi hawezi. Kumbuka kwamba unapoita mtu msaidizi ana uwezo wa kufanya kazi kuliko yule ambaye amewekwa. Ina maana yule aliyowekwa kuna kazi zingine anatakiwa asaidiwe. Kwa hiyo msaidizi unaposimama kwenye nafasi yako unafanya the best. Mfano sasa ukasema mimi nilikuwa na mume wangu. Ni kweli nilikuwa na mume wangu, nilikuwa chini ya mume wangu, kwa hiyo nikawa under. Kwa hiyo ninapokuwa under ya mume wangu namsikiliza anasema nini. Kuna kitu naweza nikatoa ushauri, lakini utakapofika kwamba ushauri haujakubaliwa, mimi natakiwa nishuke nisikilize mume anasema nini. Lakini pale nitakaposimama na mimi kusema lazima kitu changu kipite, pale ndio nakosea na hama nafasi ya msimamizi, nataka kuwa mtawala wakati mimi nimepewa kuwa msimamizi. Pale ndio tunakuja sasa kutaka haki sawa, ya kwamba tunaona wanawake wengi wamekimbilia kudai haki sawa, mwanaume adidimizwe. Wanaume wengi wanalia, wanapita kwenye tabu, kwenye shida. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha leo, wanawake wa sasa wamekimbilia kuwashtaki kwamba Tunataka haki sawa, lakini wakumbuke ya kwamba hakunaga haki sawa. Lazima mwanaume kwa jinsi yoyote atakuwa ni kichwa. Leo tunamdidimiza mwanaume, dunia tunaiharibu. Na itakapofika mahali tutakamdidimiza mwanaume mpaka chini, tutaiharibu dunia, kila kitu kitaharibiwa. Zamani ilikuwa hivi, baba alikuwa anaenda kazini, mama anabaki nyumbani anatunza watoto. Lakini ikafikia kwamba sasa saizi baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, watoto wanaharibika huku nyumbani, kinaandaliwa kizazi cha mashoga. Kwa sababu nini? Hakuna mwenye kumwangalia tabia mbaya ya mtoto. Mama alikuwa anaangalia tabia mbaya ya mtoto, akija baba amwambie baba, baba atoe adhabu amrekebishe. Lakini siku hizi hakuna hicho, mtoto anajifanyia yale anayotaka. Kwa hiyo hakuna kumtengeneza mtoto mzuri wa baadaye, tunatengeneza
Okay.
Kwa
namna.
Sawa sawa.
hiyo haki sawa kwako wewe unaona kwamba sio swala la msingi wanawake kuomba.
Hapo sasa atabidi aje ajibu tunavyoenda
Yes.
Wait a minute, National, wait a minute.
mapumziko. Okay.
Give me 5 minutes. Haki sawa, kwa nini unadhani kwamba sio swala la msingi wanawake kuomba haki sawa? Kitu gani ambacho kinafanya kwamba kuomba haki sawa sio swala la msingi?
Kitu ambacho kinachokuja kuinuka kwenye haki sawa, ambacho sasa mwanamke angejua hili tatizo, mwanamke anahama kule kwenye haki sawa, anataka mamlaka.
Haki sawa tunazoziomba ni haki sawa za elimu.
Ehe.
Haki sawa tunazoziomba ni haki sawa za ajira.
Ndio.
Haki sawa tunazoziomba ni haki sawa za afya. Haki sawa tunazoziomba ni haki sawa za maamuzi, za nafasi mbalimbali, kwa sababu mwanamke for the longest time alikuwa hana haki hata ya kufanya maamuzi yoyote, kama vile kupiga kura, kwenda shuleni, kupata haki ya afya, kupata haki ya elimu ambayo nimeisema hapo.
Yes.
Hivyo vyote mwanamke alikuwa havipati kwenye ngazi zote.
Hata kwenye ngazi ya familia kufanya haki ya maamuzi.
Sasa ukisema kwamba haki sawa sio kitu cha msingi, sio kitu sawa cha wanawake kuomba, kidogo unatutoa kidogo kwenye reli hapa.
Yaani ni kwamba
Yani hatutaki, umesema wanaume wengi wanaumia, lakini you need to understand kwa miaka mingi sana wanawake wameumia kwa vitu vingi sana, vingi sana.
Yes. Ehe.
Hatujafika hata kwenye huo usawa tunaotaka, bado hatujafika. When 1995 wanawake walivyoenda Beijing kuomba haki sawa, ni kwa sababu ya miaka na miaka na miaka na miaka na miaka ya wanawake kudidimizwa kwenye vitu vingi sana. Tulikuwa tunaomba tupate haki. That's all we were asking.
Yes.
Sasa how can we say kwamba haki sawa sio kitu sawa cha sisi kuomba?
Okay. Niseme hivi. Haki sawa kama hivyo ulivyosema, elimu katika labda kumsomesha mtoto, mtoto wa kike, kwa sababu kweli zamani hizo ni tamaduni za baadhi ya watu ambazo zilikuwa zinafanya katika jamii fulani.
Wa kike
Unajua Tanzania tuna zaidi ya makabila 21 zaidi, lakini sasa haya makabila mengine yanaona mwanamke hana sifa za kusomeshwa, hana haki ya kufanya hili. Kuna wengine wanakeketa, wengine hawakeketwi. Hizo kweli ni watu ambao wameenda kwenye jamii zao ambazo wanamdidimiza mwanamke. Tukitaka kutaka haki sawa kwenye hizo hazina shida. Tunapokuja kukosea, mwanamke anavyochukua haki sawa leo sasa ilivyofika, mwanamke ambaye ameipeleka haki sawa ameitafsiri haki sawa ya kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka. Mfano na mwanamke anakuwa ni kiongozi, ana nafasi ya ngazi fulani, labda mkuu wa mkoa au nani au mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote katika nafasi kubwa, anatoka na ule unafasi wake kule anakuja nao nyumbani.
kwenye familia, kwenye familia.
Lakini kumbe ulitakiwa hivi ule ile uhaki sawa. Sasa yeye ni kiongozi, kila mtu anamsaluti kufika getini, akifika hapa mamlaka yanabaki kwenye ngazi ya familia.
Yes.
Akiwa nyumbani anasubmit. Mfano rais wetu ni rais pia na mume, akifika nyumbani kwa mume yeye ni mke.
Yeah. Ndio. Sasa hapo tuseme kwenye ngazi ya familia, tusiseme haki sawa kwamba sio kitu sawa, kwa sababu haki sawa ni kwamba kila mtu, kila binadamu anatakiwa apate fundamental rights, zile haki za msingi ambazo sisi hata kwenye katiba yetu zipo, ambazo zimewekwa.
Unaona? Ni kwenye ngazi ya familia wanapokuja kuitafsiria. Yes. Yes.
Hizi ni haki za binadamu. Hazijasema za mwanamke wala mwanaume, zimesema kila binadamu ana haki ya kuabudu, ana haki ya kuishi, ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata chakula, malazi, zile fundamental rights.
Yes.
Ambazo kila binadamu anatakiwa azipate. Inabidi kila binadamu, aidha mwanamke mwanaume, haki sawa. Tunataka kwamba kama mwanaume anaweza kuwa mkuu wa mkoa, mwanamke anaweza kuwa mkuu wa mkoa.
Yes, na ndio maana nikasema
Kama mwanaume anaweza kuwa managing director, mwanamke anaweza pia kuwa managing director.
Yes, hiyo ni sawa.
Hiyo ni haki sawa. Yaani sisi na mfumo dume tunaongelea hapa sio mfumo dume wa kwenye familia wala nini.
Yes, na ndio maana
Hatupingi mwanaume kuwa kiongozi. Na I want to make this very clear. Hatupingi mwanaume kuwa kiongozi. Unaona? Tunasema hivi, huu mfumo dume ambao tuko nao kwenye jamii unatuaffect na kutuathiri vipi sisi wanawake kwenye nyanja mbalimbali. Umeelewa? Kwenye nyanja mbalimbali. Kuna tofauti kati ya kiongozi na mtawala.
Ndio.
Those two things.
Yes.
Very clear, watu waelewe. Kiongozi na mtawala. When you have a leader, a leader, huna shida na kiongozi kwa sababu anaelewa nafasi yake. Lakini ukiwa na mtawala ambaye anataka kukutawala, shida inakuja hapo kwenye kila sehemu.
Yeah.
Umeelewa? So tunataka wanaume wawe viongozi, wasiwe watawala, kwa sababu kiongozi atakusikiliza. Umeona? Kiongozi atakuheshimu, kiongozi atajua thamani yako.
Na ataheshimu mawazo yako.
Ni kweli.
Umeona? Mtawala hatataka kukusikiliza. Ninachosema mimi ndio mwisho, whether kiwe sawa au kisiwe sawa.
Imla.
Naomba tu tutarejea hapo, manake nimechukua muda mwingi sana hapa kwenda mapumziko. Tutarejea. Nilikuwa nataka tu niweke hiyo sawa. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.